Wanahesabika kana kwamba wao wana swali jamaa, kwa maana ni kule kuitumia ile fursa yao ya siha yao kuona kwamba mimi kabla ya marwi niwe nimefanya jambo. Lakini akaendelea, wa min hayatika kabla mauti, wakati una uhai. Hii nayo ni nafasi ambayo inahitaji uitumie vizuri, kwa maana ya kwamba kilichokuwa mbele baada ya kuwa wewe una uhai namna hii, kilichokuwa mbele ni kufa. Sasa kabla wewe hujatolewa roho, kabla hujafa, hapa katikati hapa patumie vizuri.
Tayib.
Maanake lazima maadamu una uhai mzuri we ujue maiti nao yako mbele. Lakini cha ajabu haya mauti haya yako mbele na yatakujia, we hutambui lini yatakujia. Kwa ina maana, ndiyo maana mwenzetu huyu anaelewa vyema au alielewa vyema maneno aliyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jukumu la kila mmoja kuona nafasi hii ni jinsi gani aweze kuitumia. Maanake kama nilivyotanguliza, hakuna ambaye atabaki katika ulimwengu huu. Yaani kila kilichokuwa hai kitakufa. Kama vile mnavyojua, kila anayenunua nguo yake mpya aivaa, lakini itafanya nini? Itachakaa. Naam, lazima kila mmoja afahamu hivyo.
Tayib.
Yaani vile unavyoishi wewe ujue kila kilichokuwa hai, lakini mwishilizi wake ni kufa. Kama vile nguo yako ulionunua ni mpya, lakini baadaye nguo hii inakuwa imechakaa, unayo tena.
Tayib.
Ndiyo maana Allah akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje kufa. Ni maneno ambayo yanarudiwa rudiwa, lakini cha ajabu maneno ya Allah wallahi utaendelea nayo kila siku, lakini bado watu wanayapenda. Haijawahi kutokea mtu akaswalisha baada ya sura al-Fatiha akasoma kul huwallahu, muumini yoyote akajitokeza ambie bwana wewe naye Sheikh Nuru bwana, kila siku kul huwallahu bwana, haitawezekana. Kila siku haipenda ile. Lakini hebu angalia haya mambo ya kidunia, nyimbo nyimbo hizi inaweza ikawa hiyo ya kizamani tusiniwekee. Unakwenda pale kwa wale mabwana wanaoweka majambo haya, we mwenyewe ukamwambia lakini wanaziati gharqa, mbia weka bwana.
La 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 la.